Salamu, hali yako? Ungenipa kama dakika 5 hivi niwe free. Kuna kipi cha kuniambia? Kuna swali, kuna wazo, kuna ushauri, kuna changamoto inakukabili ambao unaamini ukimwambia Msigwa anaweza akawa na jibu lake?
Mimi nashukuru Mungu niko vizuri,
Mm.
lakini changamoto nahisi ambayo nitaanza kukutana nayo ni muda nitakaokuwa nautumia kuja huko.
Mm.
Inawezekana, lakini nafikiri kuna vitu nitakuwa na misi, kwa mfano yale maji ya saa 12, kwa sababu kutoka Kibiti mpaka nifike hapa nimetoka kule saa 3 baada ya kunywa ile chai ya asubuhi, ndio nimefika sasa hivi.
Mm.
Kwa nilikuwa nimechemsha chai nyingine na saa 9 nimetembea nayo kwenye chupa ya chai.
Mm. Mm.
Sasa maji yale ya saa 12 nitakuwa sijafika nyumbani hilo.
Mm. Kingine?
Changamoto nyingine sina.
Haya bwana. Na leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia?
Leo ni siku ya 8, maana nilianza Jumanne jioni.
Jumanne jioni. Kwa leo ni siku ya 8. Grupu lako la damu ni grupu gani dadangu?
AB.
AB. AB. Tumepata positive kwa mbali sana, ni kama vile ndo umeanza leo au jana kupata maambukizi. Lakini naamini wiki inayokuja tutamaliza, na ningependa sema huko unapotoka ungetoka mapema. Kama tutapima mapema itakuwa hivi, inabidi tuisafishe hata mchana damu ili tupate negative. Kwa hiyo siku ya kuja siku 7 ningekusihi ungekuja mapema.
Changamoto nilionayo daktari, kutoka pale nilipo ni nje ya mji kabisa, ni kama kilomita 60 ndio nifike main road nipate magari ya Kibiti kuja Mbagala. Sasa
Hiyo ndio changamoto eh?
ningeweza hata kusema nitoke jioni, labda nitafute mahali nilale, lakini tena Shida itakuja nachemshaje zile dawa za usiku.
Lakini hizi hoteli guest kunakuwa na wahudumu wale, ukiwaomba wanaweza kukusaidia.
Ngoja niombe Mungu nifanikishe, kwa sababu pia sio nyingi sana.
Mimi nafikiri tulimalize wiki nyingine, tumalize tuende kwenye muda wa matizamio ili upunguze gharama za nauli na vile vile kutumia dawa. Maana tukipata negative itabidi tutumie mara moja tu.
Sawa.
Sasa jitahidi kutoka alfajiri ili tuweze kuonana mapema.
Nafikiri nitajaribu kufanya hivyo, ikiwezekana ninywe maji ya saa 12, nichemshe chai zote mbili pamoja na uji niweke kwenye chupa vile, alafu ndo nianze kuja.
Uhifadhi kwenye chupa. Alafu ndio uanze kusafiri.